Tuzidi kusoma kwa mashehe zetu. Leo tumekusanyika hapa, hii kama ni Ijumaa ndio ya mwisho wa mwezi wa Shaaban. Tuchumeni kheri, tutulieni, tupate durusi mbalimbali za ulamaa wetu. Tukiondoka hapa tukahadithie tulikuwa kwa Sheikh Othmani Singa, tumeondoka na moja, mbili, tatu, nne kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Sheikh Othman Khamis, muda huu sasa.
Bismillahi rahmani rahim.
Ipo nyingine.
Alhamdulillahi dhil minnati warahma.
Kichwa hiki kina mambo niombee dua.
Wassalatu wassalamu ala imami ahli limama wa zaimi ahli zaama wa amiri ahli listiqama Sayyidina Muhammad alladhi huwa shafiu hadhihi lumma.
Hey, hey, hey. Sikiliza Wewe.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahji wastanna bisunnatihi wa asha ala dasturihi wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yaumi liqai.
Kanzu, kanzu. We.
Watukufu mlokuja hapa mkiongozwa au tukiongozwa na wazee walioko hapa, wazee wetu ambao kuwaarifisha ni tahsilul hasil. Kila aliyoko hapa anajua mbele yetu wamekaa kina nani. Kwa hiyo kuwataja ni kutimiza tu ile adabu, lakini wao wametoshelezeka na kuarifishwa. Yuko mzee wetu, baba yetu, mlezi wetu Sheikh Jongo, na mimi ni mwanawe kwa namna ambayo najua mimi na yeye, yeye anajua mimi mtoto wake, mimi najua ni baba yangu, tunajua sisi, na sura itabaki hivyo mpaka siku atakapoamua yeye vinginevyo, kwa sababu mimi ni mwanawe na sina maamuzi. Kuna al-Alama naibu qadhi Sheikh Ali Ngeruko, na hivi punde ameingia meya wa hichi kitongoji chetu cha Temeke. Sijui kama nitakuwa nimefanya dharau kukiita kitongoji, lakini ni kitongoji cha Temeke. Nadhani meya yeye amefanikiwa kuona miji huko duniani, na mie mwenziwe nimeona baadhi ya miji dunia hii. Hiyo miji ya huko duniani ukilinganisha baadhi ya hiyo miji na hapa Temeke, Temeke inakuwa ni zaidi ya kuwa kitongoji.
We.
Kwa hivyo ni meya wa kitongoji chetu inshallah, lakini ni mtu mzuri, naye Mwenyezi Mungu ambarikie, kwa sababu kwa ishara za wazi dhahiri ndio tunoshika, lakini batini ni ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yeye ni mtu mwema na anaonesha hadharani kuwa anampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hey, acha kuongea huku, sikilizeni.
Lakini hapa kuna ulama, hukama, kuna wazee wetu, maustadhi, maimamu, nyote kwa pamoja na wachanganyeni kukusalimieni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukitaka kuzungumza hapa na uwe umefanya insaf, inabidi uzingatie tangazo hili. Ndiyo tangazo ameliweka aliyetuita hapa. Sikugeuka kuona kilichoandikwa, lakini kimesemwa na waliotangulia kusema, na hasa mwenyeji ambaye ni mwenyeji wa uwanja wa Ninja. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu Waswahili wanakataa kama kuna bahati mbaya, ikishakuwa bahati lazima iwe nzuri. Alionekana mwenyewe ni mutahayir, akatuambia sisi wama adraka ma Ninja, na filhali jawabu analo ye mwenyewe. Ametangulia kuja hapa Akachukua nubdha ya sira kwenye tangazo hili, lakini nimegeuka nimeliona linasema innama dinu kulluhu khuluq faman faqaka fi din. Mwenyeji alitiatia mambo hapa, akajaribu kutuwekea farka baina ya kafu ya mujama na kafu ya muhmala, akasema man faqa kia fi dini fi khuluqin faqad faqa kia fi dini.
We
Kule Zanzibar na hasa Pemba, Pemba ya Kusini, kuliwahi kutokea mvutano hivi kuhusiana na kaf na kiafu. Akipita imamu mbele wakati anasoma Suratul Fatiha na swala ni jaharia, hatakiwi kusema iyyaka na'budu, huwa akakosea kiraa chake, aseme iyyaka na'budu. Kusema kia ndo kutofautisha kati ya ka na ka. Pemba, lakini sio huku uwanja wa Ninja, huku watu wanakwenda sawa, mimi naona alhamdulillah. Mmoja katika wao nilimuuliza, wewe unataka iwe iyakia, nadhani kwa sababu hii kafu hapa imetiwa fatha, ndiyo utasema iyakia. Hebu kwa hisani yako tuondoe fatha, tutie kisra na ulete farka sasa kati ya kafu na ka kwa usulubi huu. Tukitia kisra tunasemaje? Huyu bwana unasema vipi? Mnamsikia? Iyaki yi ameleta harfu mbili na ufai kuongeza harfu katika Suratul Fatiha, na mambo yataharibikia hapo. Tunashukuru tumetakiwa tuzungumze tabia. Ad-dinu kulluhu khuluq, tabia. Khuluq ni kalima mushtaraka au kalimatun amma tandariju tahtaha umurun. Khuluq ni mambo mengi sana. Khuluq sio kitu kimoja. Hata sisi kuona tumekaa kwa sura hii na utulivu huu, tunamswalia Mtume Muhammad ni khuluq, kwa sababu kuna wengine saizi wamekaa mahala pengine wanafanya mengine kwa lengo jengine, wale hawana khuluq. Sisi tumekaa chini hapa tunamtaka mtume wetu Muhammad, kwa hivyo sie tuna khuluq. Mwenyeji wetu yeye alitaja tabia na maadili, kayazungumza kwenye jambo hili. Langu mimi halitorefuka, ni huruma, arrahma ni huruma. Katika khuluq kubwa sana ni binadamu awe nayo huruma. Lazima mtu awe na huruma, na huruma hii iwe anamhurumia nani? Huruma yake anampa nani? Mimi nakumbuka wa kwanza kabisa kabisa, na ndiye mmiliki wa hiyo rahma ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu.
Katika Suratu Nahl Mola akasema, watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus. Amealil Mwenyezi Mungu, inna rabbakum la raufur rahim. Mwenyezi Mungu ana huruma. Maadili ni kuwa na huruma. Kuna mahala nimesoma hadithi al-Qudsi jioni hii nikiwa nakuja huku, hizi mbingu kila kukicha zinamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab idhan lana an natasaqata ala bani adam liannahum akalu khairaka wa mana'u shukraka. Mwenyezi Mungu, sisi mbingu tupe idhini tuporomoke huko duniani, twende tukawaponde watu, kwa sababu watu wamekosa khuluq, wanakula riziki zako na kheri zako na wamegoma kukushukuru. Kwa tupe idhini twende tukawavunje vunje.
Maombi haya ya mbingu yanatoka kila siku, na Allah angeridhika na maombi haya, hapa tungekuwa hatupo wote, hapa tusingekuwepo. Na ardhi inasema, ilahi idhan liya an atashaqqaqa ala bani adam liannahum akalu fadlaka wa mana'u shukraka. Mwenyezi Mungu niruhusu nichanike chanike, ili hawa watu niliowabeba wazame, wadidimie chini, wazame chini, kwa sababu ya tabia yao ile ile ya kukosa khuluq. Wanatumia fadhila zako na wanakataa kukushukuru. Huku nyuma kuna ikhtilafu al-matali kidogo. Ndio ninja. Tutasaidiwa na Kamanda Chiko yupo hamna nini. Na milima na yeo milima lugha yake ni hiyo, kumwomba Mungu ije ituponde huku tulipokaa kabla ya siku yenyewe. Kuna siku milima itang'oka ilipo. Mimi nimekwenda kwenda mikoani huko, nilikwenda Upareni kule, Upareni Upare ya juu kuna mahala kunaitwa Ugweno, kunaitwa Usangi.
Wewe
Nikawaambia Wapare, jitahidini muhame huku kabla ya yaumil qiyama, kwa sababu mimi nina taarifa ya Mwenyezi Mungu atakapoifanya hii milima. Taral jibala tahsabuha yamidatan wa hiya tamurru marra marra. Kuna siku milima itaendeshwa hii, afadhali ndege.
subhanallah, wewe
Sasa mlima unatoka huku kwa Ninja, mwingine unatoka Kariakoo unakuja huku, na wewe upo katikati Mpare. Hameni kabla kiama hakijafika. Na wengine nimewaambia Lushoto nao wahame kabla ya kiama. Lakini nikawaliwaza Mtume Muhammad anasema la takumu saatu illa ala ashrari lkhalqi, kiama hakitowakuta watu wema. Watu wema watachukuliwa mpaka vurugu likija, watu wazuri washapumzishwa.
wewe wewe wewe,
Mungu atujalie katika wao inshallah. Yale maombi ya mbingu na maombi ya ardhi na milima kuwa sisi tuadhibiwe kwa kukosa maadili ya kutumia neema za Mungu na hatushukuru. Majibu ya Mwenyezi Mungu ni huruma. Anaiambia milima na mbingu, dauni wa khalqi, niachieni viumbe wangu. Lau khalaqtumuhum la rahimtumuhum, mngewaumba nyie mngewahurumia. Huruma. Fa inhum asawni fa ana tabibuhum, waja wangu wakiniasi mimi ndio daktari wao, nitawatibu siku moja. Wa in hum ata'uni fa ana habibuhum, lakini wakinitii waja wangu mimi ndio rafiki yao. Hivi tulivyokuja hapa ni twaa hii, tumekuja kumsherehekea Mtume Muhammad. Basi Mola anasema yeye ndio rafiki yetu sisi, ndio rafiki yetu Mwenyezi Mungu. Ni huruma. Unaweza kueleza marefu mpaka asubuhi kueleza huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna kuweza kufika mwisho. Huruma ndiyo khuluq. Tumekuja kufanya khuluq, sijui na hii ni katika khuluq, ni katika huruma. Sharifu ana huruma. Zimeshuka huruma mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
sallallahu alaihi
Aya maarufa mashhura maalufa tunaisoma sote, laqad jaakum rasulun min anfasikum azizun alayhi ma anittum harisun alayhi harisun alaykum thumma madha fi nihaya bilmu'minina raufur rahim.
wewe,
Mtume naye ana rafa na rahma, ana huruma. Na Mtume Muhammad ndo anokuhurumia kuliko mtu yoyote. Bwana Mtume amemshinda mtu yoyote kukuhurumia. Amempita babako, kampita mamako, kampita kila mtu Mtume Muhammad namna alivyokuhurumia wewe.
sallallahu alaihi.
Na huruma yake kubwa ni kwamba hataki ukaingie motoni siku ya Kiyama. Umeonaje huruma hiyo? Tabia njema ni huruma. Na wewe ulioko hapa, ili uishi kwenye unwani hii, lazima uwe nayo huruma. Sitaki mimi kwenda kwenye wale unaowahurumia. Mimi nimekuja kukunasihi ujihurumie we mwenyewe. Huruma ya mwanzo, ujihurumie wewe mwenyewe. Imedhihiri kuwa sasa watu hatujihurumii sisi wenyewe kabisa. Mtu mmoja uko ninapokaa, na yeye Ni mama wa Kiislamu naye, mama wa Kiislamu dhahiri yake ni hivyo. Yule naye akaanzisha jirani na mimi kitu kinaitwa kitambaa cheupe.
Wewe
Alianzisha kule naye, amekalidi madhhab. Kitambaa cheupe kile nikatizama, nikakiona madhara yake makubwa. Sasa mama huyo hajihurumie na ameona asituhurumie na sisi. Ukiona kitambaa cheupe ujue huruma imeondoka. Kitambaa cheupe tukiondoka sote, tafuteni muda muongee na Sheikh Singa na Sheikh Mbwera, atakufasirieni maana huku kiko, atakwambieni ni kitu gani. Nikamfuata yule mama, nikamwambia mama yangu, sie tunahurumia watoto wetu, tunaogopa hichi kitambaa cheupe kikidumu watoto wetu watadhurika, na sisi wazee wao tutadhurika, na mujitamaa wote wa huku nao utadhurika.
we
Na kuomba mama, jihurumie wewe, utuhurumie na sisi, hichi kitambaa kiondoe. Akaniambia baba, mimi najihurumia sana, ndio maana niko hapa natafuta pesa. Hichi kitambaa nimeweka, natafuta pesa, najihurumia. Nisipopata pesa nitakuwa na matatizo. Nikamwambia unajihurumia leo, umeshindwa kujihurumia kwa ajili ya kesho. Lakini haya maneno yangu leo ni hatua ya kwanza, kutaka ujihurumie. Usiponielewa, ukikaidi, nitakuja na hatua ya pili, halafu nitakuja na hatua ya tatu, mpaka zitafika tano, lakini natarajia kwenye tano sifiki. Utakuwa sasa. Inakuja Ramadhani, na sote tumeambiwa Ramadhani ndio mwezi wa jambo la maadili na huruma. Mola Subhanahu wa Ta'ala, Ramadhani ikija, katika kukusaidia kuweza kujihurumia, atakukataza Mungu mambo ya halali yako. Mambo ya halali yatageuka haramu. Ile sio adhabu, unafundishwa na Mungu ujihurumie. Ramadhani mchana, Ramadhani mchana huruhusiwi kula chakula cha halali kabisa, hutakiwi kunywa kinywaji cha halali kabisa. Halafu hutakiwi Ramadhani kusomasoma ayati na makamati. Ramadhani mchana usilete tajwidi mchana wa Ramadhani, utaharibu. Haya ni maneno ya watu wanaonielewa sana, anazungumzia nini mchana. Tajwidi, yani usianze Sheikh Omar Muya ukaanza rasdi sika mchana na hawandi, la, ni halali yako wale, lakini haramu unatayarishwa kujihurumia.
kaa vizuri, usiangalie mbele.
Ramadhani ikimalizika, kwa kuwa umefanya mazoezi ya kuacha halali, sasa usifanye haramu ili uwe salama. Unapokatazwa vya halali mwezi wa Ramadhani, unatayarishwa kuacha haramu baada ya Ramadhani ili uweze kujihurumia, kwa sababu usipoacha haramu umekosa kujihurumia. Mbele kule kuna kitu kigumu sana Mola akakitayarisha. Mwenyezi Mungu anasema wattaqun nara allati waquduha an-nasu walhijara uiddat lilkafirin.
Walhijara.
Saidna Umar ibn al-Khattab al-Adawi siku moja alipita pita katika ile shughuli yake ya kukagua hali za watu kwenye mji ya usiku. Ametembea tembea usiku, akamkuta mama mmoja usiku anasema ndani, Omar yuko nje, lakini maneno ya yule mama yalikuwa ni huruma. Sasa nayataja, anasema mwanamama usiku ule, lakad tala hadha al-lailu jawanibuhu wa arakani fi sariri laysa liya khalilun ulaibuhu falaula makhafatu llahi rabbi wa ikramu ba'li la hurrika min hadha sariri jawanibuhu. Mama anasema usiku umerefuka. Kumbe usiku bwana, ukiwa peke yako ndani unakuwa mrefu kidogo. Sheikh Mziwanda anasema amenifahamu. Anasema usiku umekuwa mrefu na usiku umenilainisha hapa kitandani peke yangu, maskini, sina hata rafiki wa kucheza cheza naye kidogo. Lakini huruma, kama sio kumwogopa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala Na kumheshimu mume wangu usiku huu, hichi kitanda kisingetulia. Kitanda hiki vijana wanasema pangekuwa hapatoshi usiku ule. Lakini mama, ikiwa mmemuelewa, hakukitikisa kitanda. Kwa sababu gani? Anajihurumia, ana huruma na nafsi yake. Omar hakuvumilia maneno yale. Ayuqalu mithlu hadha alkalami ala khilafati Umar, haya ndo maneno kusikiwa yanasemwa wakati wangu mimi. Akabisha hodi, kagonga dirisha. Mama kamwambia, mani tarik ala ghiyabi zauji, huyo anagonga hodi na mume wangu hayupo, ndo nani? Akajitambulisha Omar. Mama akasema, Allah Allah fi Umar, namshitakia Mungu kuhusu Umar. Haya matatizo yangu humu ndani humu mpaka nalalamika, chanzo ni Umar. Basi kama Umar wenyewe ni wewe, basi acha niteseke humu, lakini mimi kesi yangu nawe mbele ya Mungu Umar, tatizo ni wewe. Umar amemwambia, ya umma wama bi Umar ayarifu alghaiba, Umar ana nini? Umar anajuaje mashaka ulionayo chumbani usiku huu? Kesi ya Umar imekujaje hapa? Mama akasema, Umaru yatawalla amrana wa yaghfalu anna, ndo kiongozi wetu sisi, itakuwaje atuongoze alafu hajui hali zetu? Sayyidina Umar akajilijua somo, na yule bwana anotakiwa kuwemo mule ndani kwa namna itakiwao yuko vitani. Akenda vitani Umar, akenda waambia, ayuhal mujahidun man kana tahtahu zawja fala yamkuthanna fil jihadi fawqa thalathati ashhur, nyewe wapiganaji, mmoja wenu kapita kwa mwanawe Hafsa. Umar ana mtoto wake aitwa Hafsa binti Umar, na alikuwa mkewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamuuliza, binti yangu, kam tasbiru almar'atu ala ghiyabi zawjiha, binti yangu niambie, mwanamke anaweza kuvumilia muda gani ikiwa yule mchezaji pale ndani hayupo? Kuna uwanja tu sasa, mchezaji pale kasafiri, huyu mama nyumbani anavumilia kipindi gani?
Jibu.
Hafsa akamwambia, baba, ana sita man ana, swali hili mimi unanijua mimi mwanao, mbona tunaulizana habari za mechi tena, mimi mtoto wako baba, swali gani hili? Akamwambia, ajibini laqad kunti imra'an min azwaji rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wewe ulikuwa mke wa ikiwa hivi basi mchezaji awepo mwisho.
Tashi, tashi.
Tatu.
Nenda kawaambia wale kule watulie, watu wa chakula.
Umar, na kabla Hafsa hajafasiri hizi tatu ni nini, sababu ni adad, sio kunatakiwa maadudi. Sasa hizi tatu ni nini? Umar kakaa kando asema hizi tatu sekunde, basi sekunde tena, hata wale duyuku wale sekunde tatu zitakuwa dakika la masaa matatu la, kwa sababu mwanamke hufunga swaumu usiku nzima, au sio? Na masaa matatu sio. Kwa farasa yake na nadhara yake Umar akagundua hii ni miezi mitatu. Akaenda kwenye jihadi, akawaambia Waislamu, kila mwenye mke asikae kwenye jihadi zaidi ya miezi mitatu, arudi nyumbani apeleke huruma. Kuna huruma imepungua nyumbani na kuna jihadi nyingine, arudi kwanza akapigane jihadi ya nyumbani vizuri, ashinde, halafu anaweza akarudi vitani mara nyingine. Jamanini, tujihurumie. Ramadhani inakuja, tujihurumie sisi tukijiandaa kupokea zile huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi najua na nyote mnajua na mabwana hawa wanajua, mujtamaa wa sasa katika kukosa ile kujihurumia, nataja matatu, mtasaidiwa hapa. Yuko mtu anaweza kujaribu kutulia yamini hapa, angalau ana siku nne tu hajasema uongo hata mmoja, arbaat ayyam, katimiza siku nne hajasema uongo wote, mdomoni mwake hakutoki illa haqqun yuhibbuhu Allahu yarda. Siku nne, sitaki kusema mwezi.
Allahu akbar.
Ni vijana wenzangu huku najua wamefikisha miaka mingi hawajasema uongo huku upande huu wa simesemi, lakini kwetu huku siku nne, una siku nne kweli? Mbona ule uongo umekuwa ndio nini? Kuna mtu kutwa nzima kaongea maneno chungu mzima, Lakini ya kweli mawili tu basi. Kasema kweli ya? Kweli ya kwanza aliposema naona njaa, nahisi njaa, ile ilikuwa kweli. Ukimpata anakwambia nina njaa mtu ujue kakwambia kweli. Na kweli nyingine ni ile kusema bana, mimi sina mzigo mfukoni humu hamna kitu. Kwa siku hizi kweli muamini, mengine yote si kweli. Tujihurumie kabla kudumi Ramadhani, tubadilishe sasa maneno yetu yawe ni kweli. La pili, kwa kuwa najiandaa kukaa, ninajua namna tulivyokosa kujihurumia, na maadili ni huruma. Kikao hiki hiki, wallahi kuna watu mpaka muda huu hawajafaulu kutimiza siku 5 tu na hajaacha swala hata kipindi kimoja kwenye kikao hiki. Yaani yuko mtu hapa fajri, dhuhra, asra, maghribi, isha, angalau siku hizi 5 hajakosa kipindi siku hizi hapa, isipokuwa huku swala inatimizwa upande huu. Na nakusudia kuanzia mimi hapa kwenda huku. Wanafunzi wenzangu wa madrasa mpo au mmelala? Tuna siku ngapi sisi angalau swala 5 hatujaacha hata kipindi kimoja? Siku 5 tu. Siku 5 tu. Na hizo siku 5 kuwe hakuna yule mwanadamu anayewakutanisha watu uwanja wa mpira, asiwepo huyo. Kuna na mwingine ana tabia ya kuwapeleka watu Taifa, wakashinda kutwa nzima pale Taifa, wanamwangalia yeye. Siku 5 swala imetimizwa. Tujihurumie, Ramadhani inakuja. La tatu nakaa, nyie vijana wenzangu na mie mwanafunzi mwenzenu, nani katika nyie na mimi kule kwa kina mama siendi kule. Sasa hivi ametimiza miezi sita, miezi sita anaishi na maneno ya Allah yasemayo, walladhina hum lifurujihim hafidhun.
Ya Rab Ya Rab.
Kati yangu mie na nyinyi wanafunzi wenzangu, ambaye ana miezi 6 kalinda tupu yake iko salama kabisa. Sasa nataka nikae huruma. Ukiona tupu imekushinda kulinda, huna huruma, na umekosa huruma kwenye nafsi yako mwenyewe. Ukikosa kujihurumia mwenyewe, tunatakiwa sisi tukuogope sana. Kama hujihurumii mwenyewe, si utatufanyaje? Tupu ya mtu inatakiwa isionwe, isiguswe, isishikwe, isitumiwe ila na mtu anaitwa mke au mume, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin.
Subhanallah,
Hebu nenda kipande cha mbele, faman ibtagha waraa dhalika fa ulaika humul adun. Plan B, kama mke na milkul yamini hayupo, kuna plani nyingine kule. Sisi tumepona tukiishi tumezama kwenye uzinzi, maneno ya kweli hatuyawezi, swala tumeacha, tumekeuka maadili kwa sababu hatujihurumia sisi wenyewe, na tulipokosa kujihurumia sisi wenyewe hatuwezi kuihurumia jamii hii aloiwacha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini ni tabia na tabia ni huruma. Atakaye kuzidi kwa huruma kuwahurumia wengine, huyo amekuzidi katika dini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, mashaallah, inshallah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.